بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim. Tunaendelea na darsa yetu katika sharhu shurutu salati wa arkaniha wa wajibatiha, na tuko katika sharti ya pili. Anasema hapa Sheikh Muhammad bin Wahhab aliposema qauluhu athani alaqlu, yani sharti ya pili akili, yani mtu lazima awe na akili, wa huwa dhidduhu aljunun, na kinyume cha kuwa na akili ni wendawazimu. Maana mtu atakuwa mwendawazimu ndio mtu atakuwa hana akili. Walmajnun marfuu anhu alqalam, na mtu mwenda wazimu kalamu kwake yeye imenyanyuliwa, haandikiwi kitu chochote, hata yafika, mpaka aotoke katika ule uenda wazimu, mpaka ule wazimu muondokee. Anakiwa haandikiwi yeye dhambi wala thawabu pale, atachofanya chochote kwake yeye ni sawa sawa tu, kwa sababu ya wenda wazimu. Kwa hiyo akili ni sharti ya pili katika sharti za sala. Sharti al-awwal tulisema ni Uislamu, sharti ya pili tunasema al-aqlu wa dhidduhu al-junun, na kinyume cha huo ukafiri ni wenda wazimu, wazimu au wazimu sijui nasema. Walmajnun marfuu anhu alqalam, na mtu majnuni imenyanyuliwa kalamu kwake yeye haiandiki kitu, hata yafika, mpaka atoke katika ule wendawazimu, akili yake irudi. Wadalil, na dalili ya hayo hadithi ya Mtume SAW salam amesema, rufia alqalam ani thalatha, pamenyanyuliwa kalamu, yani haiandiki madhambi wala thawabu. Watu watatu hawaandikiwi. Wa kwanza naimun, mtu aliyelala, hata yastayqidh, mpaka atapoamka. Mtu akilala yale anaondokea katika usingizi, wakati mwenyewe amelala, hata kama ya madhambi ya thawabu, haandikiwi kitu pale mpaka awe ameamka. Hata yastayqidh, mpaka aamke au yani hakulala tena. Walmajnun, na mtu mwenda wazimu, hata yafika, mpaka aondokewe na ule wazimu muondokee. Yani atoke katika ule wazimu aje katika akili zilizokuwa salama. Vile vile wasaghir, na mtoto mdogo, hata yablugha, mpaka afikie baligh. Hii ni dalili ya kuonesha hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inaonyesha kwamba mtu mwenda wazimu aliyokuwa hana akili, kalamu kwake yeye inanyanyuliwa. Na hapo ametaja watatu kwa mwenda wazimu, kataja mtu aliyelala na mtoto mdogo. Hawa wote wakati huyu mtu aliyelala wakati wake wa kulala, kalamu inanyanyuliwa kwake yeye, haandikiwi kitu. Mtoto mdogo anapokuwa mdogo hajafika baligh, kalamu kwake yeye haifanyi kazi ya kuandika kitu chochote, inakuwa herufi maana yake imenyanyuliwa, haiandiki kitu. Ndio anasema kwenye sharhi yake, anasema la budda lilmusalli fi salatihi, hapana budi kwa yule mwenye kusali katika swala yake, an yakuna hadhira alaqli, awe akili yake yenye kuhudhuria pale katika swala, laisa faqidan lahu, na wala isiwe akili yake yeye ikawa ameikosa katika ile swala. Maana yake katika swala ikawa akili yake haipo, lazima iwe akili imehudhuria pale na anajua kile anachokifanya kitu gani. Isiwe ameikosa bijununi, kwa wazimu au sakri au kwa kulewa. Lianna almajnun, kwani mtu aliyokuwa majnun aliokuwa hana akili, marfuu anhu alqalam, inanyanyuliwa kwake yeye kalamu, haandikiwi madhambi. Ghaira mukallaf, anakuwa si mwenye kukalifishwa, yani si mwenye kulazimisha kufanya kitu jambo la ibada au kuacha maasi, kwa sababu yeye anakuwa akili yake haipo. Wasakran, na vile vile mtu alielewa, afqada nafsahu aqlahu, ameikosesha nafsi yake mwenyewe akili yake. Faalhaqaha bilmajanin, akaiambatanisha nafsi yake na wandawazimu, akajipeleka mwenyewe katika uendawazimu, kwenye watu wandawazimu ndo akajipatanisha na wao kwa sababu ya kunywa ulevi, akajitoa akili, akajiambatanisha na watu wendawazimu. Kwa hiyo na yeye vile vile huyu fala yaqilu, basi anakuwa hawezi kuwa na akili salatuhu, sala yake, salatahu, sala yake hawezi kuwa kuitia akilini swala yake wakati anasali. Kwa hiyo kalamu kwake inanyanyuliwa vile vile. Waqad istadalla Sheikh rahimahullahu bihadithi rafi alqalami an thalatha, na ametolea dalili shekhe kwa hadithi hiyo hiyo ambao wamenyanyuliwa kalamu kwa watu watatu tulisoma hapo nyuma sasa hivi hapo, katolea dalili hii, wa huwa hadithun sahihu, na hii hadithi ni sahihi. Akhrajahu Abu Daud, amesimulia Abu Daud katika rakamu 4398 wa Nasai na Nasai.
Katika rakamu 3432 wa Ibn Majah, na Ibn Majah katika rakamu 241, 2041, min hadithi Aisha, kutoka na hadithi ya Aisha radhiallahu anha. Wandhur, na angalia Irwa al-Ghalil, kitabu cha Albani, lil Albani, angalia kitabu hicho Irwa al-Ghalil cha Sheikh Albani katika rakamu 297. Hii ni sharti ya pili katika sharti za sala, nayo ni al-aqlu, akli. Na tumesema wadhiduhu aljunun, kinyume cha akili ni wazimu. Na wal majnun marfuu anhu alqalam, na majnun kwake kalamu imenyuliwa haiandiki hata yafika, mpaka atoke katika usingizi, katika ule wazimu aliokuwa nao. Na dalili ya hadithi ambayo wamesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, rufi alqalamu ani thalatha, imenyanyuliwa kalamu kutokana na watu watatu: anaimu hata yastayqidh, mtu aliyelala mpaka amke; wal majnun hata yafiqa, na mwendawazimu mpaka atoke katika wazimu; wasaghir hata yablugha, na mtu mtoto mdogo mpaka afikie baleghe. Na kama tulivyosema katika sharha, wanasema hapana budi kwa mwenye kusali basi katika sala yake awe hadhir al-aqli, akili yake imehudhuria, laisa faqidan, asiwe mwenye akili yake kuikosa katika ile sala, akili yake kwa haipo, hafahamu anachokifanya nini, kwa onda wazimu au sakira kwa kulewa. Kwani majnuni marfu anhu alqalamu ghairu mukallafi, majnuni kalamu kwake yeye imenyanyuliwa, haiandiki kitu, na yeye si mukallaf, anakuwa si mtu mwenye kulazimishwa kufanya jambo lolote lile mpaka aandikiwe thawabu au madhambi kwa sababu ya wazimu waliokuwa nao. Wasakrani afqada nafsahu, amepotezea mwenyewe nafsi yake, aklahu, akili yake, yani nafsi yake imeikosesha akili mwenyewe. Faalhaqaha bil majanini, akaiambatanisha pamoja na wandawazimu. Fala yaqilu salatuhu, basi hawezi kuitia akilini sala yake huyu. Na shekhe wastadalla shekhe rahimahullah, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab ametoa dalili, Allah mrehemu, bihadithi rafu alqalam an thalatha, imenyanyuliwa kalamu kutokana na watu watatu. Kaitolea dalili ushahidi dalili hadithi hiyo hiyo ya kwamba mtu sakran naye vile vile sala yake haito sih, hataweza kusali, manake na yeye anakuwa nikaipoteza sharti ya sala pale. Wa huwa hadithu sahihi akhrajahu Abu Daudi, kama tulivyosema, kaitoa kaisimulia Abu Daudi katika rakamu 4398 na Nasai 3432 na Ibn Majah katika rakamu 2041 kutokana na hadithi ya Aisha radhiallahu anha, na akasema wandhur Irwa il-Ghalil lil Albani, angalia Irwa il-Ghalil cha Albani rakamu tisami, yani miteni wa saba wa tisini, 297. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada ya sala salatu mtume wetu Muhammad alayhi afdalu salatu wa atamu taslim.